Sijui kama ni wao, kama ni kina nani. Sijui imefanyeje kule YouTube. Ile tu tuiache iwe hivyo. Mi mambo ya kuiba sijui kama nimeiba. Maana ile ngoma sisi ndo tuliandika. Ngoma ilikuwa ni ya kwetu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, hii hapa ni Sadi TV Online. Niite Topaz JR Mr. Kabrandi kidogo. Bana, exclusive interview nimeamua nikusogezee Janja Nesto. Huyu hapa ni msanii wa Kirui. Najua nikisema Janja Nesto najua pekee yenu mnaelewa naongea na nani siku ya leo. Nimeona niongee naye kwa sababu naona challenges zimekuwa ni nyingi sana upande wa TikTok, hata pia WhatsApp naona status zake anaweka challenges za collaboration yeye na msanii Shani Bebe Star ambaye ni mke wa Nyago man. Sasa Shani ni muda mrefu sana alikuwa haonekani kwenye interest yetu. Sasa nataka niongee naye bana. Hii hapa ni Sadi TV Online, niite Topaz JR Mr. Kabrandi kidogo. Nyuma kamera si mwingine ni director Chucks. Tuondoke duniani, chao. Niaje kaka?
Shwari.
Kama kawa.
Ndio.
Siku ya leo umeamkaje?
Siku ya leo iko poa na niko poa, labda wewe.
Ya, mimi namshukuru God. Mambo mengine yanasemaje?
Haya, yako fresh.
Yako fresh. Au sio? Hatari sana. Au sio? Vipi Janja ni mchezaji wa mpira ama vipi?
Janja sio mchezaji wa mpira ila Janja anapenda mpira.
Anapenda mpira. Kivipi?
Unajua kila mtu anapokuwa huwa ana kitu ambacho anapenda sana.
Yeah.
Kila mwanaume kwenye utoto wake alicheza mpira, labda kilemavu tu. Na hata kilemavu bila ulemavu angecheza mpira.
Angecheza mpira.
Ndio maana unaona wanaume wengi wanapenda kucheza mpira.
Yeah.
Ila sisi tunachukulia mpira ni kujifurahisha tu.
Kujifurahisha. Wale wengine ambao wanachukulia mpira ni biashara zao, unawaambiaje?
Waendelee kupambana. Unajua hata sisi kwenye muziki tunaendelea kupambana. Wewe ukiamua kujibezi na kitu fulani natakiwa upambane. Hata wewe kwenye mambo ya host inatakiwa tu tupambane. Ndio.
Ya, maisha ni taratibu. Au sio? Tuambie neno moja kwa niaba ya asubuhi ya leo, maana nimekuwa ni asubuhi ya baraka sana kukutana na Janja Nesto.
Asubuhi ya leo kwanza tumshukuru Mungu kwa kufika. Na mimi nataka asubuhi ya leo na siku nzima ya leo iwe siku nzuri. Kile ambacho nakiwaza kitimie leo. Hata demu wako akupende sana tena leo. Hiyo ni hatari.
Au sio? Kuna kitu gani ambacho unakiwaza kwa siku ya leo?
Leo nawaza, unajua tuko kwenye mambo ya challenge. Nafikiria fikiria zangu ma challenge tu kwanza.
Au sio? Nikupe kwanza hongera Michu ya Chika.
Asante sana.
Yeah, kwa sababu ni account mpya umepata kama watu kama K3 hivi.
Ni jambo la kushukuru Mungu. Kufika pale ni jambo la kushukuru Mungu. Kuna watu wana subscribers ma K10, K ngapi, ila hawapigi tena viewers kama zile. Imagine si tuna K, hatujafika hata K, tuna watu 600 kama na ngapi hivi. Ngoma tena moja kwenye account mpya imefika K3, ni jambo la kushukuru Mungu. Hiyo inamaanisha tukipiga ngoma mbili kali tunafikia malengo. Chap chap tu tunaondoka. Hatari.
Kwa tuseme hii hapa ni 600, ingine 600 na kwa kama K1.2.
Hatari sana.
Hatari sana. Hongera sana.
Nashukuru Mungu.
Kwa sababu nimeona tofauti wa Kirui na Bana Ponga. Maana uliposti siku moja wewe na msanii wa Bana Ponga J Pro, lakini views zako zimekuwa ni kubwa sana.
Cha kwanza sisi tuna nguvu. Na sisi tuna mtu ambaye ana nguvu. Si lebo yetu tu ni nguvu. Ile neno Kirui tu ni nguvu.
Ni nguvu kabisa. Kuna status zipo sio jana na msanii Wizzy Gang Matembo Lote ambaye ni rapper ni mmoja ndo waga anajitaga. Alipost status WhatsApp akasema kuwa Michu ya Chika iko wapi ya Janja Nesto. No, na mimi nikaangalia nikajiuliza, je, Michu ya Chika iko wapi kweli? Ikabidi niingie YouTube, maana YouTube ndo kila kitu. Nikasearch nikaona kuwa kuna official dancer ya Michu ya Chika, lakini sijaona audio. Vipi audio iko sehemu gani?
Cha kwanza hata mimi status yake niliona. Sijui kama ni wao, kama ni kina nani. Sijui imefanyeje kule YouTube. Ile tu tuiache iwe hivyo.
Kivipi yani? Kwa sababu nataka watu waelewe, maana hatuioni lakini tulikuwa tunaiona.
Sijui kama ni wao. Ngoma imepigwa copyright. Ndio hivyo tumebaki tu na official dancer. Watu wakaenjoy tu na ile pale.
Yeah. Imepigwa copyright na nani?
Mimi sijui sasa.
Hujui. Au sio?
Hata na mambo ya kufuatilia mimi sifuatilii.
Kwa nini?
Mimi naona tu hawafanyi tu wanavyojisikia. Unajua sisi tuna nguvu. Ile sio ngoma kwamba itanifanya mimi niwe tajiri sasa, hamna. Tutafanya mangoma mengine makali tu yataenda.
Yeah, of course. Nilifanya exclusive interview na Wizzy Gang pia akaniambia kuwa ulichukua ngoma yake. Ulichukua ngoma ya mtu wake ambaye ni Dogo Fumba, kwa sababu Dogo Fumba ndo alianza kuposti, afu baadaye na wewe ukaposti. Unaona, kwa wakaanza kusema kuwa ingelikuwa labda ulipenda style ungechukua kuliko kuiba. Na nikasema Sema sijapata muda kuongea na Janja, nikaona siku ya leo nitengeneze kwa niaba yako ili upate kuniambia kweli ile ngoma imekaaje, kwa sababu ambaye ilianza kuipost ilikuwa ni Dogo Fumba. Ya, na baada ya hapo tukaja kuona Janja kesho yake ameposti na challenges zikaendelea kama na hivyo. Japokuwa ukubwa wa Janja na Dogo Fumba ni una tofauti fulani hivi. Yeah.
Cha kwanza mi mambo ya kuiba sijui kama nimeiba. Maana ile ngoma sisi ndo tuliandika. Ngoma ilikuwa ni ya kwetu. Ngoma sio ya Dogo Fumba. Mi hata Dogo Fumba sikuwa naye studio au siku hiyo tunafanya ngoma kwanza hiyo mimi sikuwa nayo studio. Sasa wewe ndo unanielekeza ngoma gani ya Dogo Fumba kwanza inaitwaje?
Ya kwake inaitwa Michwa Chika hivyo hivyo. Alifanya collaboration na Nyago Man.
Kama alifanya collaboration na Nyago, siku hiyo anafanya ngoma mimi nilikuwepo. Hiyo ilikuwa tu ngoma imewekwa tu studio. Dogo Fumba hajafanya chochote kwenye ngoma. Ngoma ilikuwa ya kwetu. Na sisi tukafanya ngoma. Sasa unajua tu wasanii wa Kibembe huwa ndo tuna hali zetu za hivyo. Ameamua afanye hivyo, mimi kwangu sina mbaya. Tena ya kwangu imekuwa kubwa kuliko ya kwake. Na ngoma ilikuwa ni ya kwetu. Tumefanya mambo yetu basi.
Kwa hiyo hapo inakaaje kwanza yeye kuposti afu umeposti? Umesema kwa ulikuta ipo studio, ilikuwa imekaa tu basi.
Ngoma ilikuwa ipo studio. Sijui kama walifanya nini, walipatana nini na Blaza. Mimi nikaona sio mbaya. Alete kwanza yeye verse. Akaleta verse. Sijui kama kuliendelea mambo gani mengine. Na mimi nikarekodi ngoma ya Micho ya Chika. Ndio ilikuwa hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Mimi nika upload, mimi sikuwa najua hata ngoma ya Dogo Fumba Micho ya Chika. Mimi ngoma Micho ya Chika ilikuwa nini? Ya kwangu mimi najua hii ni ngoma yangu. Mambo mengine yaliyotokea mimi sijui.
Kwa tuseme masuala ya copyright wao ndio wamekupiga, kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza ambaye naona kama anajiweka sana kwa masuala ya Micho ya Chika, afa anaongelea sana.
Na ndio maana mimi nilikwambia mimi ngoma sifuatilii. Nguvu ya Kirui na huyo msanii Dogo Fumba ni vitu vitu tofauti. Sisi tunaweza kupoteza mpaka account. Lakini si hatuchukulii Micho ya Chika ndio ngoma itatupatia utajiri, itafanya tununue magari, hamna. Acha afanye anavyojisikia. Na sisi tutafanya mangoma mengine. Nafikiri watu mwe ready, mnisupport kijana wenu na ngoma na Shani, ngoma la hatari, ni chupa kweli. Njooni mnisupport kijana wenu.
Au sio? Msanii Janja alianza kuimba kabla ya Bobo. Ulianza kuimba kabla ya Bobo kama sijakosea, lakini Bobo aliingia Kirui, Bobo aliingia Kirui, Janja ushatangulia kama sijakosea, lakini Bobo alipata account kwa haraka sana. Alafu tumekuja kuona Janja amekuja kupata account chelewa. Hiyo inakaaje?
Mambo ya kupata account, Bobo anatumia account ya nani? Ilikuwa account ya Tigers Music.
Tigers Music.
Kipindi kile yeye Bobo alifanya kuingia na akawa mtu wa Tigers Music. Mimi nilibaki kuwa mtu wa G2 Music. Tigers Music ikaisha. Yeye ndo alibaki. Kwa hiyo yeye ashatolea jasho ile account, ashafanya mangoma kule. Inatakiwa yeye tu afanye pale. G2 yetu ikaisha. Bosi akaondoka na wale majamaa, wale wakaenda na account, ndio ilikuwa hivyo.
Lakini kwa nini labda uchelewa kupata account?
Hawakuchelewa kupata account, mimi sijachelewa kupata account. Unajua ile ni record label kubwa, inatakiwa iwe na misingi yake, iwe na mambo yake. Huu ndo wakati, huu ndo ulikuwa wakati wa Mungu tu nipate account.
Kwa tuseme huu ndo ulikuwa unastahili wakati wako kupata account.
Huu ndo wakati wangu mimi wa kupata account.
Lakini umeonaje speed ya wewe kupata account? Yaani utofauti wa wewe wa kipindi ulikuwa unafanya kazi za label. Maana tukafanya ukifanya ngoma inapostiwa kwenye Kirui Social. Unaona, lakini sasa hivi unakuwa unapostiwa kwenye account yako binafsi. Hiyo swala kwa unalionaje kwanza kwa ukubwa fulani?
Cha kwanza mimi nimeona mashabiki wa Kirui na watu ambao wananikubali wana love na mimi. Cause hawataki kukosa kitu changu. Nikiweke huku wanafuatilia, nikiweka huku wanafuatilia. Mimi nawapenda sana. Na utofauti upo ile bado account mpya, ile ilikuwa account ambayo ishapiga hatua. Mimi nikiposti kitu kule ilikuwa inabidi tu ikimbie. Huku kwangu ni jambo la kushukuru Mungu, ngoma inakimbia vile account mpya.
Nimeona umefanya collaboration na msanii Shani Bebe Star ambaye yani muda mrefu sana toka afanye na Tigers ile pale sijui Shemeji na mpaka leo alikuwa hajafanya kazi, ambaye ni mke wa brother yako Nyago Man. Na nataka nifahamu vipi ilikaje kwanza mpaka ukafikia kufanya naye collab?
Cha kwanza mi ilikuwa kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa napenda. Toka before mimi nilikuwa napenda nifanye kazi na Shani tu. Sikuwa nataka nifanye kazi tu na Shani ya makundi. Nataka nifanye na Shani sisi wawili tu tudondoke kwenye ngoma moja. Nafikiri imetimia. Yes. Mimi ndo nilishawishi tufanye kazi na Shani.
Kwa nini we ushawishi kufanya na Shani usishawishi kufanya na msanii mwingine tofauti na Shani?
Na nafikiri nishafanya na msanii Dogo Zuu. Inatakiwa kwanza nifanye na watu wa kwetu. Shani hivi ndo nimefunga kweli.
Na ndio maana ibidi mimi nifanye kwanza collab na Shani. Na chingine ni kile mimi nilikwambia, mimi nilikuwa natamani tu nifanye kazi na Shani.
Na Shani. Yeah. Kwa ushawishi uliweka ushawishi gani mpaka wakafikia kubali, kwa sababu unajua Shani masuala ya muziki alikuwa ashaachana nayo.
Cha kwanza ili niende na kuambia. Hamna msanii wa kike ambaye anapenda muziki kuliko Shani. Ili ujue. Sema tu mambo ya ndoa tu ndo anambanaga. Shani anapenda muziki sana. So hata haikuwa hata mambo ya kumshawishi. Yeye mwenyewe alipenda na yeye. Kwa hiyo yeye ni mwanamke ambaye anapenda muziki. Hatukuchukua hata dakika 2 kukubali kufanya kazi. Ilikuwa mimi namwambia Shani, mimi nataka tufanye bwana. Kweli kweli. Tukaanza kufanya mambo. Yes.
Oh. Vipi brother akuzingua?
Blaza hawezi akazingua, Shani ni msanii wetu.
Yeah, ni msanii wetu.
Ni kama gisi blaza akitaka kufanya na mimi tunafanya. Mimi nikitaka kufanya na yeye tunafanya, nikitaka kufanya na Dogo Zuu tunafanya, nikitaka kufanya na Shani tunafanya.
Tunafanya.
Hakuna uzinguzi, si wote ni wanakirui.
Yeah. Kwa umesema Shani ni msanii ambaye anapenda sana muziki, lakini masuala ya ndoa. Sasa kwa nini blaza simruhusu afanye muziki?
Unajua blaza huwa anamruhusu.
Yeah.
Lakini yeye kuna mambo mengine tu yanamwekaga busy.
Yeah. Kama mambo gani?
Mambo hayo ndo mimi siwezi nikajua, ni mambo yao ya familia. Ila mimi ninavyoonaga Shani anapenda muziki sana.
Shani anapenda muziki sana. Au sio? Toka umefanya naye miziki ya makundi, ngoma za makundi nini, kipindi kile Tigers, Jituni, mkafanya makolabo mengi sana. Na sasa hivi umeona tofauti gani wa Shani labda?
Cha kwanza Shani mimi nimpe hongera kwa ni mtu ambaye anaji-update mwenyewe. Unajua muziki wa makundi na muziki wa sasa upo tofauti sana.
Yeah, naelewa.
Ila yeye aliimba tu muziki ya makundi kuja kupima tu muziki wa one by one, mimi na tu na yeye au yeye peke yake, akawa kama msanii tena wa kisasa.
Kisasa, yeah.
Hilo ni jambo la kumpa hongera na namshukuru sana.
Yeah. Au sio kwa hujaona tofauti wote ule, tofauti na kujiupdate?
Mimi nimeona amejiupdate tu. Amekuwa tena kama wa kisasa.
Kama wa kisasa.
Kwa hiyo inaonekana muziki unavyokwenda unabadilika, hata afanyi yeye naye huaga anabadilika.
Huaga anabadilika. Au sio? La kumalizia, kwa nini labda msanii Janja hujawahi kufanya ngoma mfumo wa singeli?
Cha kwanza mimi nina singeli ndani. Ni muda tu wa kuiachia. Ila bado muda hujafika, tutakaa nao ndani. Muda ukifika tunalilepua.
Au sio? Inbox kuna ngoma ngapi za Janja? Inbox kuna ngoma ngapi?
Na ngoma nyingi.
Ngoma nyingi. Au sio? Neno moja kwa mashabiki na ahadi kwa niaba yao.
Ahadi ya kwanza ni ngoma ipo mezani. Tufanye challenge sana. Na cha pili, mashabiki wa Sadi TV, wale ambao hawajasogelea channel yangu, sogea, usiogope, niite.
Akuite.
Niite niitike. Njoo mnisaidie kusubscribe channel yangu ili tupate madubwana makubwa, kwa kule nitafanya makubwa sana mwaka huu. Na mashabiki wa Kirui Bisoshi, mimi naona upendo wenu. Nawashukuru sana na nitazidi kuwapenda sana. Na wale ambao wapo mbali na channel yangu, mngesogea msubscribers channel yangu ili tuweze kupata mangoma makubwa.
Au sio?
Ndio.
Nimependa sana kwa muda.
Asante sana.
Bana, nimechukua muda mchache kuongea na msanii Janja Nesto ambaye ni wa Kirui Bisoshi. Najua amekwambia kuwa sasa hivi anakaribia kuachia ngoma yake ambaye ni yeye na Shani Bebe Star. Najua tunamfahamu Shani Bebe Star ambaye ni mke wa Brother Nyago man. Bana, endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV zidi kupata updates kile itwao leo. Atupowi atubowi. Hii hapa ni Sadi TV, niite Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.